Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunashukuru sana kwa nafasi hii ambayo umetupatia. Ukabariki kila mmoja aliyeko hapa, ili kwa namna ya pekee sana akakutane nawe na jina lako litukuzwe sana. Tuna imani kwamba utakuwa pamoja nasi katika ibada hii, kwani tumeomba na kushukuru ni kupitia jina lako Yesu. Amen.
Pasa, kama una neno sema, alafu tupatie ombi la ufunguzi kabisa. Mwinjilisti anapomaliza vitabu vinakwenda.
Basi tunashukuru Mungu kwa kupata nafasi hii. Kila mmoja anunue kitabu. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, muumba wa mbingu na nchi, hii kazi umeweka mikononi mwetu, haitapelekwa na mwingine yeyote nje yetu. Roho yule aliyeamsha kwa Mama White kwamba vitabu vichapwe, tunaalika saa hii awe nasi na tuonyeshe umuhimu wa kupeleka habari hii kwa watu wengine. Tapendeza kila mmoja akichukua kitabu, akiombee, akipatie miguu, kiingie nyumba ya mtu fulani mahali fulani anayehitaji wokovu. Baba, tunaomba tubariki wote. Ombi hili ni la kuonyesha kwamba tunakubali na mpango wa kanisa kwa kwenda kuambia wengine habari zako, bila kujali huzuni tulizo nazo, bila kujali habari ya uchumi, bila kujali misukosuko, bado inabidi twende. Nenda pamoja nasi. Naomba hiyo kwa jina la Yesu, amen. Basi tutaonyesha hapa kama ishara ya kufungua. Kama kuna wapiga picha basi watapiga. Kama tungekuwa tumefanya kwamba kila mmoja angeshika, yani kanisa lote tungeshika, alafu tupigwe picha wote tumenyanyua hivi. Asante sana, Mungu awabariki.
Ile salamu ya bomu inasemeje? Jamani, haya tuitikie salamu. Anzisha salamu ya bomu. Tuitikie.
Tega bomu! Tega bomu!
Italipuka baadaye. Alafu na ile moshi inasemeje? Moto.
Moto ndani ya kitabu.
Haleluya. Haya, na mimi nyingine hiyo. Soma vitabu. Wengine tumeishia njiani. Soma vitabu. Haleluya. Upate maarifa ya kumjua Yesu na kumtangaza. Haleluya. Hauishii tu kumjua na kukaa kimya. Lazima atangazwe ili ujumbe uweze kwenda. Basi nipende kushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya pekee kabisa, maalum kabisa kuhusiana na idara ya uchapishaji. Moja ya idara muhimu kabisa kabisa katika kanisa, kwa sababu Mungu ndiye muasisi na imekwenda mbali mpaka leo tunayo, ni kwa neema ya Mungu tu. Maana imepita katika changamoto mbalimbali, lakini leo hii tunayo. Hata Biblia ulio nayo ipo kwa sababu imechapishwa. Haleluya. Na ni vitabu vichache sana kwa sisi tuliopo hapa. Sababu ukiangalia hapa kwamba yani watu watano tu wakichukua vitabu 100 100 tunakuwa hatuna vitabu. Sasa na mimi sijajua kwamba kwa nini vimeletwa vitabu vitano, vitabu 500 mbele za umati mkubwa kiasi hichi. Sijajua ni kwa nini, lakini Naona kabisa kwamba wako watu wa kutosha kabisa ambao wanaweza wakachukua vitabu zaidi ya 100, zaidi ya 200, na hata vyote hivi vinaweza vikachukuliwa tu hata na mtu mmoja. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo naona kabisa kwamba vitabu vilivyoko mbele yetu ni vichache. Kwa hivyo tunahitaji kuvichukua vyote, lakini sio hivyo tu, tunahitaji kuagiza na vya ziada zaidi, maana tuna kazi kubwa ya kupeleka ujumbe wa malaika watatu katika ulimwengu ambao upo ukingoni sana. Kwa hivyo tunahitaji kuchukua kwa wingi, ukizingatia matangazo yanatolewa hapa kwamba juma lijalo tutaanza huduma ya nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuwapelekea watu ujumbe. Kwa hivyo ni vizuri tukawa na machapisho mengi ili tunapopeleka ujumbe basi tuache pia na ujumbe kwa njia ya machapisho. Basi niwaalike tuweze kufumba macho tupate ombi tunapokwenda katika tafakari ya siku hii ya leo. Mungu wetu na Bwana wetu mwema, tunashukuru kwa ajili ya masaa haya. Tumekuja mbele zako Baba, tunaomba ukatufundishe. Muda ulioko mbele yetu ni mfupi sana. Ulimwengu upo ukingoni sana. Hivyo Bwana, tunaomba kupitia Roho yako Mtakatifu akaamshe kila mmoja aliyeko hapa akaweze kuona hatari zilizopo katika dunia na akaweze kukimbilia kwako ili aweze kuwa salama. Wale ambao ni wagonjwa, unawajua mahitaji yao, gusa miili yao ili wakaweze kupata uponyaji sana mapenzi yako. Wale ambao wamevunjika moyo kwa changamoto mbalimbali za ulimwengu, Baba, ninaomba ukalete faraja, ukalete amani, ili kupitia programu hizi za leo kila mmoja akakutane nawe na jina lako litukuzwe sana. Tawala mikutano hii, tawala programu hizi zikaongozwa na Roho Mtakatifu. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu, amen. Tulikuwa na juma la pekee kabisa la uchapishaji, juma ambalo tumetembea na kitabu cha Nuru Safarini, kitabu ambacho kina ujumbe makini sana kwa kanisa, na Roho wa Mungu kwa namna yake alimtumia mtumishi wake ili atoe maonyo, atoe maelekezo ya muhimu sana kwa ajili ya watu ambao wataishi wakati huu wa mwisho. Kwa hivyo tumejifunza masomo mbalimbali katika juma hilo, na sitapenda kurudia yale masomo kwa sababu yalitangazwa vizuri kwamba tuweze kushiriki. Kwa hivyo sitapenda kurudia yale masomo ambayo tumejifunza. Kwa hivyo leo ninawaalika katika somo lenye kichwa kinachosema ujumbe wa siku za mwisho. Ndiyo mada yetu ambayo tunayo kwa mchana huu. Ujumbe unasema ujumbe wa siku za mwisho. Ujumbe wa siku za mwisho. Niombe msomaji afungue kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 14 atusomee mstari wa 6 mpaka wa 7. Amelala. Ufunuo 14 mstari ule wa 6 na wa 7.
Anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Asante sana.
Kitabu cha Ufunuo anaeleza kwamba alionekana malaika akiruka katikati ya mbingu, na malaika huyo alikuwa ana injili ya milele. Biblia inasema akawahubiri hao wakao juu ya nchi, kila taifa, kabila na lugha na jamaa. Na alikuwa na ujumbe ambao unasema, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Na akatoa onyo ya kwamba msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Ujumbe wa siku za mwisho. Kitabu cha Ufunuo kinatuelekeza habari za maonyo mazito ambayo yatatolewa na watu wa Mungu kwa ajili ya kuonya dunia ambayo itakuwa inaelekea ukingoni. Kwa hivyo kina ujumbe wa malaika watatu. Ufunuo sura ya 14 inaeleza habari za ujumbe wa malaika watatu. Na ujumbe huu wa malaika watatu unahusiana na watu wa Mungu wa siku za mwisho, maana kazi ya kuhubiri Injili imekabidhiwa kwa wanadamu. Malaika hawatahubiri Injili. Kwa hivyo wanaposema aliona malaika akiruka katikati ya mbingu, maana yake walionekana watu wa Mungu wanatembea, wanasambaza ujumbe kila mahali. Anaposema kwamba alikuwa katikati ya mbingu, kwamba ujumbe huo ulitakiwa kwenda kwa kasi kubwa, maana saa ya hukumu imekuja. Kwa hivyo ulikuwa ni ujumbe ambao unahitaji kusambaa kwa kasi kubwa, lakini pia ulikuwa ni ujumbe ambao unakwenda kila taifa, lugha, kabila na jamaa. Kwa hivyo ni ujumbe ambao unakwenda katika ulimwengu. Na unajua leo kanisa la Waadventista limetembea katika nchi zaidi ya 200 katika ulimwengu wa leo. Na katika nchi za dunia leo kuna nchi kama 230 ambazo fanya kazi maadamu una nafasi. Muda wa kupoteza hatuna. Masaa ni mabaya sana. Unapoona ulimwengu jinsi ulivyo, unatuonesha wazi ya kwamba masaa ni mabaya. Yohana 9 mstari wa 4, Yesu anatupatia ujumbe hapo namna ya kuwa tayari katika maisha yetu. Anasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Nafasi ambayo tunayo ya kufanya kazi ni nafasi ya sasa. Unajua wengi wakati fulani tunaweza kusema kwamba nitafanya mbele. Ujumbe unatolewa kwamba tufanye kitu fulani, unasema nitafanya mbele, tunaahirisha. Lakini ukweli ni kwamba kama kuna wakati ambao tunahitaji kufanya kwa bidii ni wakati wa sasa. Maana hatujui ni wakati gani ambao nafasi itakuwa hakuna. Maadamu ni mchana, Yesu anasema fanya kazi kwa bidii. Muda sio mrefu mbele yetu tutatamani kufanya kazi, lakini haitawezekana, tutakuwa tumechelewa. Kitabu hichi cha Nuru Safarini kinaeleza vizuri ya kwamba wakati hukumu za Mungu zinapokuja, anasema wengine ambao walikuwa ni washiriki wazuri watakuwa wanalia na kuomboleza kwamba tulijua ya kwamba hukumu za Mungu zitakuja, lakini hatukujua kwamba zitakuja haraka kiasi hiki. Wakati kundi lingine watakuwa wanalia na kusema ya kwamba kama mlijua, mbona hamkutuambia? Kwa hivyo kutakuwa kuna kilio kila mahali. Wengine wanalia kwa sababu ya kuchelewa na wengine wanalia kwa sababu hawakuambiwa ukweli. Na Biblia inasema sisi ni wachukua nuru, lazima tupeleke nuru kwa watu wengine ili waweze kufanya maamuzi ya kuchagua kwenda katika uzima au mauti ya milele. Kwa hivyo anasema kutakuwa na kilio kikubwa.
Kwa sababu ya uzembe, kwa sababu ya kutokufanya wajibu, kutakuwa na vilio kila mahali. Sasa katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, kitabu cha 5, ukurasa ule wa 463, anasema kazi ambayo kanisa limeshindwa kuifanya katika wakati wa amani na mafanikio litalazimika kuifanya katika wakati mgumu sana wa dhama kuu, chini ya mazingira ya kukatisha tamaa sana na yenye vizuizi vikubwa. Anasema maonyo ambayo kufanana kwetu na ulimwengu kumeyanyamazisha au kuyazuia yasitolewe, yatatolewa chini ya ushindani na upingamizi mkali sana kutoka kwa maadui wa imani. Na anasema kwamba na kama wakati huo wale waumini wa juu juu wasiopenda mabadiliko, ambao mvuto wao ulikuwa unadumu kuzorotesha maendeleo ya kazi ya Mungu, wataikana imani. Wataikana imani. Kwa hivyo anasema tuna kazi ya kufanya kwa kasi kubwa, na tusije tukategemea kwamba kazi ya kuhubiri Injili itakuja kuahirishwa. Kama hatujaifanya wakati wa amani, tutalazimika kufanya katika wakati mgumu sana, chini ya upinzani mkubwa, lakini kazi itafanyika tu. Na anasema kwamba kwa sababu tunafanana na ulimwengu, kwa sababu kanisa washiriki wanafanana na ulimwengu, hivyo wamenyamazisha maonyo ambayo yalitakiwa yatolewe, yapelekwe, yamenyamaziwa kwa sababu tunafanana na ulimwengu. Kwa hivyo tumeshindwa kutoa ujumbe ule wa kweli. Pamekuwa na changamoto kubwa sana, watu wanafanana na ulimwengu, tunaiga tabia za kiulimwengu. Mtu anafanya tu kwamba madamu fulani anafanya basi naye anafanya. Huyu amevaa vibaya na yeye anavaa, maana anasema mbona wale nao wanafanya hivi. Tumekuwa tabia za ulimwengu zinaendelea kusomba. Anavaa tofauti, huyu anaweka mtindo fulani hivi, pengine labda ni wa nywele, ameweka mtindo fulani hivi, naye huyu anaiga, naye anaangalia, anaiga. Roho ya unabii nasema maonyo ambayo kufanana kwetu na ulimwengu kumeyazuia, kumesababisha maonyo yasitolewe. Anasema yatatolewa chini ya upinzani mkali. Kwa hivyo ujumbe lazima utaenda, lakini utaenda katika mazingira magumu sana. Writing anasema kwamba kuna watu wakati ambapo sasa injili imezuiwa, hakuna kupeleka tena, watakuja na fedha wengine nyingi kabisa kwamba hizi hapa tukafanya uinjilisti. Anasema sauti itasikika, umechelewa, umechelewa. Kwa hivyo anasema fedha itaonekana kama makaratasi, maana haina kazi tena. Utaweza kuifanyia nini? Amri imetangazwa kwamba huruhusiwi kuuza wala kununua isipokuwa ukubali alama ya mnyama. Kwa hivyo zitakuwa hazina kazi, zitakuwa hazina kazi. Kwa hivyo anasema lazima tuwe na matengenezo ya kweli, lazima tuache kufanana na ulimwengu, tufanane na Kristo. Haleluya! Wakati ulimwengu unakwenda hivi, lazima ionekane tofauti ya kwamba wewe unafanana na Kristo, wewe unatembea na Kristo. Najua dunia inaonekana na mvuto mkubwa, na wakati fulani mtu Kuonekana ni mwaminifu, anaweza kuonekana kama mjinga mjinga fulani hivi. Hata watu wanaweza kusema ila huyu naye huyu sasa. Unaweza kuonekana kama mkoloni, huyu jamaa mkoloni huyu. Yaani unatathminiwa tofauti kabisa. Lakini hata kama watu wakikuona mkoloni au haufai, ukiwa imara kwa imani kwa Yesu ni heri zaidi kuliko sifa kwa wanadamu. Kwa hivyo lazima tuangalie Kristo anatutazama kwa namna gani. Kitabu cha Yeremia 12 mstari ule wa 5. Yeremia sura ya 12 na ule mstari wa 5. Maandiko yanasema, ikiwa umepiga mbio pamoja na wao waendao kwa miguu, nao wamekuchosha, basi wawezaje kushindana na farasi? Na ujapokuwa katika nchi ya amani usalama, utafanyeje hapo katika kiburi cha Yordani? Ikiwa umepiga mbio, umeshindana na watu ambao wanakwenda kwa mguu, wamekuchosha kabisa, je, utawezaje kushindana na wanaokwenda kwa farasi? Ikiwa upo katika nchi ambayo ina amani tele, lakini hauko salama katika maisha ya kiroho, je, utawezaje kusimama chini ya dhahama na upinzani mkubwa? Haitawezekana. Unaweza ukapanga kwamba mimi Bwana, itakapotolewa amri ile ya mnyama nitasimama imara kabisa. Lakini wakati wa sasa upo upo tu unasema kwamba mimi nasubiri ile amri, utakuwa umechelewa. Ushindi dhidi ya dhambi unaanza wakati wa sasa. Haleluya. Ushindi hautokei kwa kubahatisha, unatokea kwa jitihada za dhati za kujisalimisha kwa Kristo kila wakati. Tunapofanya kazi ya Mungu, hatupaswi kuwa na mashaka yoyote ndani yetu. Kama kuna sehemu ambayo hauhitaji kuwa na mashaka, ni pale unapofanya kazi ya Mungu. Yaani ukiamua kwenda kwamba ngoja niende nikamshuhudie mtu fulani, nikampelekee kitabu mtu fulani, nenda kwa ujasiri, maana uko pamoja na Yesu. Nenda kwa ujasiri, maana mbingu ziko pamoja nawe. Haleluya. Unajua kama kuna ahadi ambayo mbingu imeahidi kwamba itakuwa pamoja nasi, ni pale unapopeleka habari njema kwa mwingine. Mungu atakuwa pamoja nao. Yesu anasema kwamba enendeni katika ulimwengu wote mkahubiri Injili kwa kila taifa, lugha, na anasema tazama, nami nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Haleluya. Atakuwa pamoja nawe. Na inawezekana umeishi maisha ya Ukristo hujapitia uzoefu wa kuwa pamoja na Yesu. Nikusihi, fanya kazi ya Bwana, utakuwa pamoja na Yesu. Nenda kafanye kazi, utakuwa pamoja na Yesu, maana ahadi yake ni ya kweli. Ameahidi kwamba atakuwa pamoja nasi pale tunapotembea na kuifanya kazi yake. Kwa hivyo, ombea sana kazi ya Mungu, umie kwa ajili ya kazi ya Mungu, peleka Injili, sambaza vitabu, ili kazi ya Mungu iweze kwenda mbele zaidi na hatimaye wengi waweze kufanya maamuzi ya kuweza kuokolewa. Kitabu cha Habari Njema Toka Nyumba kwa Nyumba, ukurasa ule wa 48, anasema kwamba katika kuwatumikia wanadamu wanaopotea unao ushirika wa malaika. Haleluya! Yaani unapotumika kuwasaidia watu ili waweze kuokolewa, anasema una ushirika pamoja na malaika, unatembea nao, unalindwa, kwa hivyo uko salama. Nataka niwaambie mchana wa leo, kama kuna watu ambao wako salama katika maisha yao, ni wale ambao wanapeleka injili kwa kila namna ili kuweza kuwasaidia watu wengine. Hao ndio wako salama sana, maana hata mbingu inaangalia kwamba huyu mtu anapofanya jitihada hizi, hebu apewe ulinzi. Watu leo wameibuka na msemo kwamba mtu akifanya kitu anasema huyu apewe ulinzi bwana. Sasa nataka niwaambie mchana wa leo, Ukihitaji kupewa ulinzi, tumika katika Bwana. Utapewa ulinzi mkubwa, na ulinzi ambao sio wa kibinadamu tena, na ulinzi ambao unatolewa na yeye aliyeumba vitu vyote kabisa. Haleluya! Hiyo ndio salama kubwa. Hivi kuna ulinzi mkubwa kuliko huu? Unalindwa na Bwana wa majeshi ambaye dunia yote hii anasema kama iko kama katone tu. Sasa akikulinda huyo, hata kama changamoto zitatokea, uko salama, utakuwa pamoja naye, uko salama kabisa. Sasa ujumbe wa malaika watatu kupitia vitabu, sikiliza kwa makini, ni kipengele muhimu sana hicho. Ujumbe wa malaika watatu kupitia vitabu. Kazi hii ya uchapishaji, kama ule wimbo ulivyoimbwa, historia inaonyesha kwamba ilianza kwa shida sana, ilianza kwa kujinyima sana. Mungu alileta njozi ya kwamba waandike, watu walikuwa hawana fedha, lakini njozi ikasema ya kwamba anza na kipeperushi kidogo, Bwana atafungua njia, vitaenda maelfu kwa maelfu na vitasambaa katika ulimwengu wote. Haleluya! Na kweli kazi ilianza kwa uchungu mkubwa. Kipeperushi cha kwanza kabisa kinatolewa chenye ujumbe unaosema ukweli wa leo, kikatolewa kwa kujinyima sana, lakini kupitia kipeperushi hicho anasema ujumbe ukasambaa, kikawa kinatumwa kwa njia ya posta, kinaenda kinaenda kinaenda, hatimaye sapoti ikatokea, hatimaye huduma ikawa kubwa na ikasambaa katika ulimwengu wote. Kwa hivyo ilianza kwa njia ya kujinyima, na tunaambiwa ya kwamba itafungwa kwa njia ya kujinyima sana. Maana wakati fulani unaposema toa fedha kwa ajili ya kununua vitabu, mwingine anaweza kaona ni jambo gumu sana, na tunaambiwa kwamba itafungwa kwa njia ya kujinyima sana. Sasa kitabu cha The Home Missionary kilichotolewa mwaka 1890 mwezi wa pili tarehe 1 kinaeleza maneno haya yafuatayo: vitabu na magazeti vilivyochapishwa vizuri, vilivyoandikwa kwa lugha ya kueleweka na safi, yapasa vitawanywe vikifafanua masomo ambayo ni muhimu watu wayajue na kuelezea mambo ambayo hayana budi kutokea katika ulimwengu. Kwa hivyo anasema ni vizuri vitabu ambavyo vina ujumbe mzuri vikatolewa, visambazwe, vitawanywe ili watu waweze kujua mambo ya muhimu ambayo yanatokea, waweze kujua. Lakini pia anaendelea kusema maneno haya yafuatayo: ujumbe wa malaika wa kwanza na malaika wa pili uliotolewa mwaka 1843 na 1844, na sasa tupo katika utangazaji wa ujumbe wa malaika yule wa tatu, lakini ujumbe wa malaika wote utaendelea kutangazwa. Ujumbe wa malaika wote watatu yapaswa utawanywe katika ulimwengu kwa njia ya uchapishaji. Ujumbe wa malaika watatu unatakiwa usambazwe katika ulimwengu kwa njia ya vitabu, kwa njia ya magazeti. Inatakiwa usambae, uende kila mahali kwa njia ya vitabu. Lakini pia ujumbe huu unaweza ukaenda pia kwa njia ya mahubiri, lakini pia vitabu vitaambatana pia na mahubiri mbalimbali, ili watu wanaposikia ujumbe wausome wenyewe, na watakaposoma utaleta matokeo makubwa sana. Unajua, unaweza ukampelekea mtu ujumbe ukaondoka kasahau, lakini ukimwachia nakala ya kitabu, hata kama hatasoma leo au kesho, siku moja atasoma, Na atakutana na ujumbe wa Mungu. Kwa hivyo peleka, haujui ile mbegu itazaa kwa kiasi gani. Wewe unachopaswa kufanya ni kupeleka tu. Kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, kitabu cha 9, ukurasa ule wa 230. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 9, 230, anasema ukweli mtupu usiotiwa chumvi lazima utolewe kwa njia ya vijizuu na magazeti, vitini na makablasha, na hivi lazima vitawanywe kama kutawanyika majani ya miti yanayopukutika wakati wa kipupwe. Sikia kwa makini. Anasema lazima vitawanywe kwa wingi kama majani, kila mahali visambae, viende, vitafanya kazi kubwa na matokeo yake yatakuwa ni makubwa sana. Sasa kitabu cha Huduma kwa Vitabu kilichotolewa mwaka 1905 ukurasa ule wa 123 anasema vitabu vya wazee na manabii, Danieli na Ufunuo na Pambano Kuu vinahitajika sasa kuliko wakati mwingine wowote ule uliopita. Inapasa visambazwe kwa wingi sana, kwa sababu kweli iliyomo katika vitabu hivyo itafungua macho ya watu wengi sana. Kwa hivyo visambae kwa wingi, viende, lakini sio kusambaa tu. Wewe mwenyewe unatakiwa usome, uelewe vizuri, maana anasema ukweli uliomo katika vitabu utafungua macho yaliyo mengi sana. Kwa hiyo lazima tusome, lazima tusambaze ili watu waelewe tupo wakati gani. Unaposoma vitabu utaelewa vizuri ya kwamba ulimwengu umetoka wapi, uko wapi na unaelekea wapi. Kwa hivyo unapotambua hayo mambo utaamka na kuitenda kazi kwa bidii, maana itakuonesha vizuri kabisa ya kwamba tupo katika misho yake. Sasa sikiliza, wakati huu ambapo unatafakari ya kwamba utachukua vitabu vingapi kwa ajili ya kuwasaidia watu, fikiria pia maamuzi ambayo unakwenda kuyafanya. Fikiria, maana vitabu vimeelezwa kwamba ni 2500. Fikiria kwamba utachukua vingapi ili uweze kuwasaidia watu. Roho ziko nyingi huko zimelala, zinahitaji matumaini, zinahitaji kupelekewa ujumbe ili ziweze kuamka, zifanye maamuzi. Nani wa kupeleka ujumbe? Ni mimi na wewe, kwa kuchukua na kupeleka, kwa kuchukua na kupeleka. Na kwa kufanya hivyo, matokeo yake yatakuwa ni makubwa sana na jina la Bwana litatukuzwa sana. Ni pale ambapo tunaamua kuchukua hatua ya kufanya kitu kwa ajili ya Bwana. Sasa hapa naomba nieleze kidogo hapa baadhi ya nchi ambazo zilipata nuru ya ujumbe wa Mungu kupitia vitabu tu. Yaani hakwenda mhubiri yoyote, kilienda tu kitabu kikaachwa pale bila kusema jambo lolote na kuondoka. Kupitia kile kitabu mtu anasoma, anasoma, anafanya maamuzi, anaamua kujitoa, anaanza kutafuta kwamba ni wapi ambapo atabatizwa, na hatimaye ujumbe ule unaanza kusambaa, unasambaa, na hatimaye makanisa yanazaliwa, na hatimaye zinazaliwa union kwa wingi, kwa sababu tu ya njia ya vitabu. Sikiliza kwa makini, hizi ni nchi ambazo zilipata ujumbe kwa njia ya vitabu tu, bila mtu yoyote yule. Ni kupeleka tu kitabu, mtu alikuwa anasafiri akakiacha kitabu anaondoka. Watu wanasoma, wanafanya maamuzi ya kujitoa na wanajiunga katika kundi la watu wa Mungu, hao wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu. Nchi ya Brazili, Brazili ujumbe uliingia mwaka 1879 na ulienda hapo kwa njia ya kitabu tu. Nchi ya Afrika Kusini ujumbe uliingia mwaka 1878 na ujumbe ule ulienda kwa njia ya kitabu tu. Mtu anakiacha hapo kinaenda, au kinatumwa tu kwa njia ya posta kinaenda. Kinafanya kazi kubwa ya kuwafanya watu wabadilike waweze kumrudia Mungu wa kweli. Nchi ya Canada ilipata ujumbe mwaka 1895 na ujumbe uliingia kwa njia ya vitabu tu. Ufilipino wao walipokea Injili mwaka 1905. Hawa nao ujumbe uliingia kwa njia ya vitabu tu. Hata nchi jirani pamoja kabisa pamoja na sisi, nchi ya Kenya, nao walipata ujumbe kwa njia ya vitabu, na ujumbe uliingia pale kwa njia ya vitabu mwaka 1906. Sasa hayo ni maelezo mafupi tu, lakini wako watu wengi kabisa ambao wanafanya maamuzi kupitia vitabu tu. Kwa hivyo kazi ya kupeleka vitabu italeta matokeo makubwa sana, na wengi kama nini, siku moja watakuja kushangilia kwamba kupitia kile kitabu ndio maana mimi nipo katika mlango wa uzima wa milele. Haleluya! Kwa hiyo tupeleke, tusambaze, vitaleta matokeo makubwa. Mwaka jana, sijui ulikuwa ni mwezi wa 9, sijui wa 10, tulikuwa na programu fulani hivi binafsi tu, kiwa na mwinjilisti Elieza Mwangosi pamoja na Mariango Msiwa. Tulichukua vitabu kama 100 na kidogo hivi, tukapeleka hapo penye panakuwaga na mnada hapo siku ya Ijumaa hapa viwanja vya mgeni nani hapo. Basi vile vitabu tulikuwa tumeandika namba za simu. Tumeandika namba za simu kwamba kama utakuwa na swali basi utapiga namba hizo. Tukawagawia watu pale. Sasa umepita muda tukagawia hapo tumesahau. Sasa nikashangaa mimi, sijui ni mwezi wa, nafikiri ni mwezi wa 3, kama sio wa tatu basi wa pili mwaka huu. Mtu mmoja akanipigia simu, maana na mimi pia kulikuwa kuna namba yangu ya simu pale. Akanipigia simu kwamba bwana, mimi niko huku Lindi, wewe najua umenisahau, lakini kuna siku moja nilikuja pale penye kasoko hapo nilipewa vitabu, na mimi ni miongoni mwa ambao walibahatika kupata vitabu. Akasema nataka nikwambie kwamba kupitia kitabu kile kimegusa sana maisha yangu. Haleluya. Akasema kwa kweli nimeuona ukweli wa ajabu kabisa kupitia kile kitabu. Kwa hivyo akamshukuru Mungu sana na akasema kwamba kama vipo vingine mnaweza mkanisaidia. Kwa hiyo tukawa tunaendelea na mawasiliano hapo. Kwa hiyo tulifanya ile kazi tukawa tumesahau, lakini ilileta matokeo makubwa. Kwa hivyo nikusihi mpendwa, unapopeleka ujumbe kwa njia ya vitabu, japo matokeo yanaweza sionekane, Bwana atafanya kitu. Na maandiko yanasema kwamba neno la Mungu popote linapotolewa halipiti bure. Litafanya kitu kwa wakati wake, na watu watakuja watamtukuza Mungu kwa namna ambavyo uliwafanyia. Kwa hivyo niwatie moyo, tupeleke, tusambaze ujumbe huu. Unapokwenda utaleta matokeo makubwa sana. Kitabu hichi kinaeleza habari za tumaini la mwisho. Tumaini la mwisho. Mwandishi wa kitabu hichi anaitwa Clifford. Clifford yeye huyu ni Myahudi kabisa. Kwa hivyo ameandika kitabu hichi akiwa na uzoefu kabisa, mzuri kabisa. Tunajua vizuri kabisa ya kwamba hawa ndio waliokuwa wamekabidhiwa mausia ya Mungu. Kwa hivyo ameelezea vizuri. Ukikisoma ujumbe wake ni wa pekee sana, na ni wasia kwamba ni vizuri pia na wewe ukawa nacho, ukawa unasoma, kwa sababu maelezo yake kwa hakika Kuna tumaini la mwisho. Kwa hivyo kadri unavyowapelekea watu kitaleta matokeo makubwa, na kwa sababu ni kazi ambayo Mungu ameiongoza italeta matokeo makuu, na wengi kama ninyi watafanya mabadiliko ya kumkimbilia Bwana. Wakati kwaya inakuja hapa kwa ajili ya wimbo maalum kabisa wa kwenda kuifanya kazi ya Bwana, tafakari unachukua vitabu vingapi? Hivi vitabu ni vichache sana. Nimesema kwamba ukiangalia nyuso za watu hapa kwa vitabu hivi, kwa kweli ni vichache sana. Kila mtu awe na vitabu kwa ajili ya kuwapelekea watu.
Nitakwenda kuwaita wote wote warejee kwake Bwana aliyewaumba. Piga kelele waambie mataifa wamjue jinsi alivyo mwema kwa wanadamu na viumbe vyote. Nitakwenda kuwaita wote wote warejee kwake Bwana aliyewaumba. Piga kelele waambie mataifa wamjue jinsi alivyo mwema kwa wanadamu na viumbe vyote. Nitakwenda niwatangazie wote habari za wokovu ule wa bure, sifu jina lake aliyetukuka, ili siku akija anichukue. Nitakwenda niwatangazie wote habari za wokovu ule wa bure, sifu jina lake aliyetukuka, ili siku akija anichukue. Sisi ni wajumbe wake Mungu tulioitwa na Bwana, tuondoke tuwavute watu wapate kuokolewa. Sambaza neno la wokovu, wapatie matumaini kwamba Mwokozi yuaja kuwachukua walio wake. Sisi ni wajumbe wake Mungu tulioitwa na Bwana, tuondoke tuwavute watu wapate kuokolewa. Sambaza neno la wokovu, wapatie matumaini kwamba Mwokozi yuaja kuwachukua walio wake. Mimi nitakwenda niwatangazie wote habari za wokovu ule wa bure, sifu jina lake aliyetukuka, ili siku akija anichukue. Nitakwenda niwatangazie wote habari za wokovu ule wa bure, sifu jina lake aliyetukuka, ili siku akija anichukue. Nitakwenda niwatangazie wote habari za wokovu ule wa
Niombe sasa, kama tumeandika, tutakuwa tunaleta hapo. Tutakuwa tunaleta hapo vitabu. Kama tumekwisha andika, basi tutakuwa tunaleta hapo. Lakini pia kama kuna fedha cash zipo, tutaweka hapo kwenye sanduku hilo. Niombe sanduku sasa lifunguliwe hapo kwa ajili ya watu kuendelea kutoa hapo ahadi zetu na keshi kwa ajili ya vitabu hivyo. Na mchana tutakuwa tuna zoezi maalum kabisa la kwenda kugawa vitabu hivi. Kwa hivyo ni tukio kubwa ambalo ni vizuri ukashiriki. Maana inawezekana umekaa muda mrefu hujawahi kushiriki kwenda kupeleka Injili. Kwa hivyo leo kutakuwa kuna fursa. Mchana tutakuwa tuna huduma hiyo kwa ajili ya kwenda kuwapelekea watu vitabu hivyo. Kwa hivyo tutapanga program vizuri kabisa na kila mmoja ataweza kushiriki katika huduma hiyo. Sasa naona kwaya wamesharudi kukaa tena. Kwa hiyo niombe sasa tuanze kuja kutoa humo sasa. Ahadi hizo andika kama umeandika ahadi kiasi.
Nitakwenda kuwaita wote waliopotea warejee kwake Bwana aliyewaumba.
Njoni wote, njoni.
Piga kelele waambie
Piga kelele
mjue
ili mataifa wamjue
jinsi alivyo mwema kwa wanadamu na viumbe vyote.
jinsi alivyo mwema na
Nitakwenda kuwaita wote waliopotea warejee kwake Bwana aliyewaumba. Piga kelele waambie mataifa wamjue jinsi alivyo mwema kwa wanadamu na viumbe vyote. Mimi nitakwenda niwatangazie wote habari njema za wokovu ule wa bure, sifu jina lake aliyetukuka, akija anichukue. Mimi nitakwenda niwatangazie wote habari njema za wokovu ule wa bure, sifu jina lake aliyetukuka, akija anichukue. Sisi ni wajumbe wake Mungu na Bwana, tuondoke tuwavute watu kuokolewa. Sambaza neno la wokovu, wapate matumaini kwamba Mwokozi aja kuwachukua walio wake. Sisi ni wajumbe wake
wajumbe wake.
Na Bwana, tuondoke tuwavute watu wapate kuokolewa. Sambaza neno la wokovu, wapate matumaini kwamba Mwokozi aja kuwachukua walio wake. Nitakwenda niwatangazie wote za wokovu ule wa bure, sifu jina lake aliyetukuka,
Haleluya, haleluya. Basi tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru sana kwa neno ambalo limepita mbele yetu. Tunashukuru kwa ajili ya watu wako kujitoa kwa namna ya pekee sana ili kuweza kununua vitabu na kuvipeleka kwa watu wengine. Tunaomba huduma hii ifanyike chini ya uongozi wako. Vitabu hivi ambavyo vitapelekwa vikalete matokeo, ili kupitia vitabu hivi mtu fulani, awe ni baba yule, mama yule, kaka yule, dada yule, kijana au mtoto, akaweze kuja kutoa ushuhuda wa pekee ya kwamba ni kupitia kile kitabu ndio maana nami nimepata nafasi ya kuweza kuokolewa. Tusaidie pia kadri tunavyojitoa kushiriki kazi yako Baba, tunaomba ukatukumbuke katika ufalme wako. Tuwezeshe kutenda, tuwezeshe kuenenda sana mapenzi yako. Tuna imani kwamba utakuwa pamoja nasi, kwani tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amen.